Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, kutoka Channel 10, Mahaasin TV, pia kutoka vyombo vingine ambavyo tutavitaja hapo mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa faida ya wanaotufuatilia, leo ni kutimiza ahadi ambayo tuliweka mwezi wa Ramadhani katika mashindano ya kumpata mwakilishi wa nchi yetu kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya Qur'ani tukufu. Katika fainali hizi ambazo wewe pia ulihudhuria zilizofanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma, tuliahidi kumpa mshindi zawadi ya nyumba, na ndicho ambacho kimetukusanya katika eneo hili la Kisemvule kumkabidhi mshindi wetu huyu nyumba yake. Lakini pia pale pembeni inaonekana zawadi ya mshindi wa pili pamoja na zawadi ya mshindi wa tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengine ya kuvutia ni siku ambayo wewe umeichagua tufanye tukio hili. Leo tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao amezaliwa mbora wa viumbe. Tulipokuomba uhudhurie tukio hili ukachagua siku ya leo, basi naamini una baraka kubwa sana katika siku hii, na nikubashiria pia kheri kubwa katika mambo yako. Sasa hivi bila kupoteza muda, nimuombe mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, aje aseme neno fupi kwa niaba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Suleiman Yahya, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Mkuranga Sheikh Hamas Abdurrahman, Waheshimiwa mashehe, walimu, waheshimiwa waandishi wa habari, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza, kwa niaba ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Tuliahidi kwamba tutatoa nyumba kwa mshindi wetu wa kwanza wa mashindano ya kitaifa, ambaye mshindi huyu walituwakilisha katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Tuliahidi tutatoa nyumba. Wakati tunaahidi tutatoa nyumba, Mheshimiwa mgeni rasmi, ule uhakika wa kwamba nyumba tutatoa ulikuwa haupo, lakini tulikuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuwezesha kuweza kuitoa hii nyumba, na kweli Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametuwezesha. Leo hii nyumba iko mbele yetu, tunampa kijana wetu. Hatuna mengi sana ya kusema katika hafla hii zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili kuwaomba vijana wetu mahafidhi wa Qur'ani. Huu utakuwa ndio utaratibu wetu kwa wale ambao wanaoshindana katika mashindano ya kimataifa, na mchakato safari hii utaanza mapema kuanzia wilayani, kuanzia kata mpaka wilayani. Tutapanda kidogo kidogo ili tuweze kumpata mshindi aliyekuwa madhubuti kabisa atakayeweza kupokea nyumba katika mwaka ujao. Kwa hiyo tuwaombe vijana, huu ni wakati sasa wa kuweza kupata makazi kwa kuitumia Qur'ani. Mjipange vizuri, msome vizuri, muelewe kwamba mwakani mtakuwa na nyumba. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kutoa zawadi ya nyumba kwa mshindi wa kwanza wa mashindano ya kitaifa, nyumba ambayo iliyojengwa na wahisani hapa hapa nchini. Nyumba hii ina gharama ya milioni 28. Ina gharama ya milioni 28. Hii 28 kuanzia ardhi mpaka na kujengwa mpaka nyumba imekamilika. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tumeweza kumpa mtoto huyu nyumba, na tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwakani tuweze kutoa nyumba tena ili tuweze kufanikisha Mambo yetu ya kuitangaza dini yetu katika sura iliyokuwa nzuri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.